Ni kwamba nikikaa staff, unapowatendea zuri utegemee na wewe utapata zuri, hata usipopata. Lakini mara nyingi hao wastaafu lazima kuhakikisha kwamba wanaishi maisha mazuri, wanaishi ni sehemu mojawapo ya walikuwa ni polisi. Kwa hiyo kimenivutia kwamba hawa ni wenzetu, japo kuwa wamestaafu, lakini wametoa mchango mkubwa katika jeshi letu. Lakini lazima nipate ujuzi kutoka kwao, tupate uzoefu kutoka kwao. Haya yote yataongeza tija katika utendaji wetu sisi kama jeshi. Kwa hiyo limenivutia sana. Kwa hiyo tuna hazina ambazo zipo, wamestaafu kwa ajili ya umma, lakini bado ni hazina. Ujuzi na uzoefu bado ni hazina. Kwa hiyo nikiutumia utanisaidia kuboresha zaidi utendaji wangu wa kazi kama kamanda wa polisi mkoa. Mkakati ambao tumekubaliana au maazimio ni kwamba vikao hivi viwe endelevu. Kwa hiyo tunategemea baada ya kama miezi miwili ijayo tutakutana tena, tutakuwa na hafla lakini na vikao hivi ili kuweza sasa kuangalia maazimio ambayo tumekubaliana, mikakati ambayo tumeiweka kama imetekeleza. Kwa hiyo vikao hivi vitakuwa ni endelevu. Kwa hiyo tumekubaliana. Lakini tumekubaliana kwamba wanapo mashirikiano ya dhati baina ya jeshi la polisi na wao wastaafu, kwa sababu wako kwenye jamii na wao wamejitolea, kubaliana kwamba na wao wameridhia kwamba watakuwa tayari kutoa ujuzi, uzoefu wao ambao wanao, japokuwa ni wastaafu, watashirikiana na sisi katika kuzuia, kubaini na kutanzua uhalifu. Mathalani, shiriki katika utoaji wa elimu kwa polisi jamii na ulinzi shirikishi kwa kupitia hawa wakaguzi wa kata. Kwa hiyo mtu yoyote ambaye atakuwa na ujuzi na elimu ambayo yuko tayari, wao wako tayari, kwa hiyo tutawatumia ndipo waweza kupata. Kwa hiyo huu mkakati ambao tumeweka, mkakati wa pili, wa tatu, tumekubaliana kwamba wauishi hiki chama chao, kwa sababu kuna chama ambacho cha wastaafu Tanzania. Kwa hiyo wawishe la mkoa wa Dodoma uweze kuwasiliana na chama kilichoko ngazi za kitaifa, kuwa kuna muunganiko wa pamoja ngazi ya mkoa na ngazi ya kitaifa. Kwa hiyo nao wameridhia kwamba sasa imekuwa ni jukwaa la kuweza kukutana na kuuisha umoja wao. Kwa hiyo wamekubaliana kwamba watauisha umoja wao kupitia chama cha wastaafu wa jeshi la polisi Tanzania, lakini wanaishi mkoa wa Dodoma. Wengine wamestaafu mikoa mbalimbali nje ya mkoa wa Dodoma, lakini wanaishi Dodoma. Lakini baadhi yao wamestaafu hapa Dodoma, wanaishi Dodoma. Kwa hiyo target yetu ilikuwa ni wastaafu wanaoishi hapa Dodoma, na ni baadhi yao ambao wameweza kufika Minoso. Kwanza ni kuwatambua na kuwathamini. Tunawathamini, sio kwamba tuwathamini sasa hivi, lakini kuwatambua na kuwathamini, kuendelea kuwatambua na kuwathamini. Kwa hiyo kuendelea kuwatambua na kuwathamini, hiyo ni mpango ambao tunaona ni muhimu. Ili itawezekana, tumepata sisi changamoto zao, kwa hiyo tutawaeleza kupitia mabaraza yetu, kupitia vikao vya askari wetu, utatoa hii elimu kwamba wawathamini na kuwatambua hawa wastaafu kwa sababu walikuwa ni hazina. Kwa hiyo kupitia vikao na elimu ambayo tutatoa kwa askari wetu. Lakini pili tumesema kwamba mkakati wa elimu, kuna elimu ya ujasiriamali, kwa sababu tuna wataalamu wetu wa ushirika ambao wameendelea kutoa elimu. Kwa hiyo tumesema tutaweka mkakati endelevu wa utoaji wa elimu kwa wastaafu, elimu ya ujasiriamali, lakini elimu ya maisha baada ya kustaafu, nini wanatakiwa kufanya, nini hawatakiwi kufanya. Sababu kuna wengine baada ya kustaafu bado wanaendeleza maisha au hali ambayo walikuwa nayo. Kwa hiyo kuna vitu vingine ambavyo kiutaalamu kupitia wanazuoni mbalimbali wameandika machapisho, maandiko mbalimbali kuhusiana na maisha baada ya kustaafu. Kwa hiyo tumewashirikisha, kwa hiyo hii itawasaidia wabadilike kifikra namna gani wanaweza, kwa sababu maisha ya kustaafu ni tofauti na maisha ukiwa kazini. Lazima kuna mabadiliko fulani yanakuwepo, jamii yenyewe inavyokuchukuliwa, lakini na mtu mwenyewe unavyojichukuliwa mwenyewe. Mstaafu anaweza kawa ana bila kuandaliwa, wakati mwingine anaweza kukuta wengine wanaweza wakaingia kwenye msongo wa mawazo, sononi, hiyo kama hivyo. Kwa hiyo ukakuta ukapata ugonjwa mbalimbali, na mwingine anaweza kapelekea wakafariki. Kwa hiyo wanahitaji maandalizi. Kwa hiyo haya maandalizi ya elimu ndio tumeona ni mkakati ambao unaweza kuwa mzuri kwa.
Ex Detective, mimi naitwa ex Detective Sergeant Samuel Raisa, mstaafu wa jeshi la polisi. Leo hii tumefika hapa kuitikia wito wa kamanda wa polisi mkoa wa Dodoma Loji Alois Katabazi Travisieko. Kwa kweli, kabla ya yote tunashukuru Mwenyezi Mungu kwa kutujalia afya na uzima. Kwa kweli, kwa upande wa pili namshukuru sana Inspekta Jenerali wa Polisi IGP Camillus Wambura kwa kumteua kamanda wetu katika kipande hiki cha utawala katika eneo hili la mkoa wa Dodoma. Afande huyu amekuwa ni mfano wa kuigwa, nadhani inawezekana hata ni mfano wa kuigwa na makamanda wengine. Haijawahi kutokea katika muda wote niliokaa katika mkoa wa Dodoma, sijawahi kuona kamanda ambaye ameita wastaafu akawaambia maneno mazuri ya kujenga umoja na mshikamano kama alivyofanya Afande Alois Katabazi. Kwa hilo tunamshukuru na Mungu aendelee kumjalia hekima na busara ambazo Mungu amemtunuku. Katika kazi za polisi tutashukuru kwa kweli ni changamoto. Ukishatoka uraiani, ukitoka uraiani mara nyingi unakutana na kitu kingine, kwa sababu ukishaenda uraiani huku ulishazoea kukaa kambini, kule unaingia kwenye maisha mengine mapya. Kwa hiyo unachotakiwa ujikopi sasa na wewe katika maisha ya uraia, uwe raia mwema, ushirikiane na jamii, na kwa sababu wengi wa raia wanajua kwamba walikuwa ni askari, changamoto zao inabidi na wao zipokee, wasaidie zile ambazo unazishindwa, basi uamue kisha kwa viongozi wa jeshi la polisi ambao wanafahamu, na bahati nzuri namba zao tunazo, basi na upeleke taarifa kwamba kuna moja, hata kama umetokea ajali inabidi ufike, ikitokea polisi apipile au lakini lile ambalo unaweza kulitatua kama wewe pesa unalitatua. Tuwe na umoja wa wastaafu kwa na umoja huo pamoja na mambo mengine ambayo yatakuwa ni ya familia, lakini pia na sisi kusaidiana, wastaafu tuweze kusaidiana kwa sababu kuna ugua, kuna kufa, kuna vitu kama hivyo, lakini kikubwa zaidi kwa bwana na watu hapa wamestaafu, wengine ndio wanaanza kazi, wengine ndio wanastaafu, lakini tumekutana na wazee wetu hapa, nimefurahi kwa sababu mtu ukishaona naye miaka sio alikuwa yupo wapi, leo umemkuta hapo, unasikia furaha, ni faraja, yaani imekuwa kama ni jambo fulani imewafurahi wastaafu wote hapo, kauliza wamefurahi sana kwa hili jambo halijawahi kutokea hata pale koko naongea, haijawahi kutokea kwa miaka yote tuliokaa hapa, haijawahi kutokea tukaona staff wa polisi edito wanapewa faraja kama leo pale.